Ya kuwakaribisheni watukufu wote mliohudhuria katika hadhara hii, ziada kuwakaribisheni na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala vile vile abariki hatua zenu mlizozipiga kutoka mtokako mpaka kufikia hapa. Tibtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min aljannati manzila. Vile vile nichukue fursa hii kueleza neno fupi sana elekezi ambalo litatusaidia kuendana na kwa nini kongamano hili kubwa kufanyika na kuwalenga ahlul ilmi au talabatul ilmi, watafutaji wa ilmu. Mimi binafsi yangu na ninaamini na wengine vile vile mfano wangu, katika udogo wetu na katika safari zetu za kutafuta ilmu, tumekuwa ama tulikuwa na tabia sote tu pamoja kuhudhuria katika majalis ya mashekhe, ya watu wa ilmu, na tumesikia sana katika vikazi vile, Abu Hanifa rahimahullah amesema hivi, inatupwa masala hafu unaambiwa Abu Hanifa rahimahullah amesema hivi, lakini hapo hapo tena utaambiwa madhhab ya Imamu Shafii katika hili ni hii, lakini hapo hapo tena katika hilo hilo tena litasemwa tena amefutu Imamu Malik katika hili hivi, na Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahumullahu jamia naye amesema hivyo na hivyo na hivyo. Ni maneno ambayo tumezoea na tulizoea na tunaendelea kuzoea kuyasikiliza maneno haya katika vikazi vya kiilmu. Sasa katika hali kama hii, kuna wakati mtu unajiuliza inakuwa vipi hivi kitabu chetu kitukufu si kimoja? Jibu linakuja ni kimoja. Mtume wetu ambaye ni khatamul anbiya wal mursalin si mmoja? Jibu linakuja ndiye ni mmoja. Sasa kama inakuwa ndiyo hivyo, falima hadha alkhilaf wal ikhtilaf, hizi khilaf ama ikhtilaf sasa inakuwaje? Na wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni maswahaba ndio hao hao, mwalimu wao ni mmoja, ndio huyo huyo Mtume. Swali linakuja, kwa nini sasa hizi ikhtilafu? Lakini tena inakuja vile vile, na kama ni kwa nini hizi ikhtilafu, hivi sababu yake, awamil, bawaith, sababu zake ni zipi? Lakini vile vile inakuja chimbuko lake ni lipi? Haya ni maswali ambayo mtu anaweza akajiuliza. Mimi nimejiuliza sana toka udogoni mpaka hivi sasa, na naendelea kujiuliza, lakini naomba tufahamu na tukumbushane ili tuende sambamba na mada hizi ama na maudhui hizi. Katika zama hizi za leo, kuna baadhi ya watu kama mmeshapata kuwasikiliza, wanasema ninyi mashehe ndio mnayetuchanganya, mara madhehebu haya, mara madhehebu haya, huyu kasema hivi, kasema hivi. Linakuja swali la ulimwengu wa leo kutoka awami nnas, watu wa kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam madhehebu yake ilikuwa ni ipi?
Tumefikia hivyo, baadhi ya tunauliza, tunahoji. Sasa Mtume swalla sallam madhehebu yake yalikuwa ni yepi? Sasa vitu kama hivi ni vitu ambavyo vinatupelekea, na ndiyo hasa sababu kubwa sana ya mashekhe hawa kukalifishwa jambo hili, waje waliweke hadharani kwa uweledi na umahiri wa hali ya juu, ili kufanya ile wanasema tashihul mafahimu. Kwanza tusahihishe ufahamu wa mambo haya, kwa sababu kweli unaweza ukapewa haja ukaambiwa kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Sa khairia hii afu mana khilafu khilafu, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, umma mmoja. Vipi tena khilafu khilafu katika umma? Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Sasa vipi tena mnakuwa mna khilafu khilafu? Sasa hii likongamano, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu talabatul ilmi, lengo lake kubwa ni kuja kueleza uzuri zaidi kadri mashekhe watakapojaliwa na tufahamu katika maana hiyo. Lengo ni kuweza kuliweka jambo hili la kiilmu mbele ya talabatul ilm, mbele ya mashekhe, mbele ya watu ambao wanajishughulisha na mambo ya ilmu, ili watu waweze kuelewa uzuri zaidi, kama kuna tonye la shaka au kwa nini imekuwa namna hiyo, asili zilikuwa namna gani, kwa nini khilafu zikapatikana na iko namna gani, mambo mengi sana, ili yaweze kuzungumzwa vizuri katika hadhara. Haya nilipendelea mimi niyazungumze hapa mwanzo kama ni kalima taujihi ya elekezi katika kuenda vizuri na kwenda sambamba na mada hizi ambazo zitakazozungumzwa katika unwani ambayo mwelezaji Sheikh Elienike ameeleza. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hudhur, tufahamu hivyo. Najitahidi sana kwenda sambamba na nitawasihi sana masheikh zangu walizungumze mada kama katika tabia ya ufundishaji, tabia ya ufundishaji, ili watu wapate istiab iliyokuwa ni bora zaidi. Zada hapo inshallah, ninakuombeeni kila la kheri. Allah subhanahu wa ta'ala, sote pamoja katika kazi hichi tutie nia thabiti na nia yenye ikhlas, ili jambo hili liwe lina thawabu ndani yake. Baada ya hapo, nakukaribisheni na wote tuwe huru, tuwe salama, tuwe na amani, na tutarajie inshallah kusikiza jambo ambalo tunataraji Allah subhanahu wa ta'ala ataleta faraja kubwa sana katika safu za talabatul ilm na ahlul ilmi na watu wa ilmu na awami nasi katika hali ya ujumla wao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.